Tuombe.
I want us to pray.
Ningelipenda tuombe.
Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu,
we want to listen to your word.
tuomba kulisikia neno lako.
Let your anointing rest on me
Upako wako utulie juu yangu ninapolinena neno lako.
as I speak your word. God, speak to us.
Ewe Mungu, nena nasi.
Bless the Sunday school wherever they are.
Watoto hawa wa shule ya Jumapili popote walipo,
As they go for their service, God bless them.
wanapoenda kwa ibada yao, Mungu naomba wabariki.
Thank you for this wonderful moment
Asante kwa wakati ulio mkuu
that you're going to speak to our hearts.
ambao wataka kunena na mioyo yetu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tuomba.
Amen.
Amen.
Next, I would like to talk about the importance of faith.
Linalofuatia nitanena kuhusu umuhimu wa imani.
It is important that we should know that faith is very important in these latter days.
Ni vyema kabisa kufahamu ya kwamba imani ni muhimu sana nyakati za mwisho.
There are 6 reasons why faith is important.
Kuna sababu karibu 6 hivi ambazo zitatupatia umuhimu wa imani.
Number one, you need faith to walk, because the Bible says the just shall walk by faith.
Mwanzo, wahitaji imani ili utembee, maana Biblia yasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani.
In 2 Corinthians chapter 5, verse 7,
Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 7.
the Bible says like this, we walk by faith and not by sight.
Biblia yasema hivi: twaenenda kwa imani wala sio kwa kuona.
My brother and my sister, the time has come and the time is now
Ndugu dada yangu, wakati umewadia na wakati ni sasa,
that every child of God has to walk by faith.
ya kwamba kila mwana wa Mungu sharti atembee kwa imani.
You'll need faith to walk now.
Wahitaji imani ili uweze kuendelea.
The times are becoming more tougher and tougher.
Nyakati zimekuwa ngumu na ngumu zaidi,
And every child of God must know how to walk by faith.
na kila mwana wa Mungu yampasa afahamu namna kuenenda kwa imani.
Number two, the Bible says you need faith to live.
Cha pili, Biblia yasema wahitaji imani ili uweze kuishi.
Romans chapter 1, verse 17.
Warumi mlango wa kwanza mstari wa 17.
The Bible says like this, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith.
Biblia yasema hivi: basi haki ya Mungu imedhihirishwa kutoka imani moja hadi nyingine, kama jinsi ilivyoandikwa,
As it is written, the just shall live by faith.
wenye haki wataishi kwa imani.
The time is now, the time has come
Wakati ni sasa na wakati ni huu,
that every child of God shall live by faith.
ya kwamba kila mwana wa Mungu sharti aishi kwa imani.
We shall live by faith.
Tutaishi kwa imani.
Every day, every time we shall live by faith.
Kila siku yatupasa tuenende na kuishi kwa imani.
Number three, the Bible says that we are only going to overcome the world by faith.
Cha tatu, Biblia yasema namna tu ya kuushinda ulimwengu ni kupitia imani.
In the book of 1 John chapter 5 verses 14,
Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari wa 14, Biblia yasema
the Bible says like this, for whatsoever is born of God
kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu,
overcometh the world. And this is the victory that overcometh the world,
na huu ndio ushindi unaoshinda ulimwengu, hata imani yetu.
even our faith. Faith overcomes the world.
Imani hushinda ulimwengu.
The world is going to have so many things.
Ulimwengu utakuwa na vitu vingi,
Every demonic forces are coming back
kila nguvu za giza zitainuka
because of free society.
kwa sababu ya uhuru ulioko kwenye jamii.
We are entering a time of free society.
Twaingia nyakati ambazo kuna uhuru mwingi sana kwenye jamii.
Everything is becoming free, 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 free.
Kila kitu kinakuwa ni bure bure tu na kuwa huru.
Your child is becoming free.
Mwana wako anakuwa huru,
Even your wife is not the way you thought he is supposed to be.
hata mke wako anabadilika, sio jinsi ulivyodhania mwanzo.
A lot of divorces and separation are taking place
Talaka na kuachana imetokea sana kwenye ndoa, maana wanadamu wanataka kuwa huru
because people want to be free because of the westernization culture.
kwa sababu ya mfumo wa kutoka kule magharibi,
And things are going tougher and tougher even for the government.
na mambo yamezidi kuwa magumu hata kwenye serikali nyingi.
That is what the Bible says.
Ndio maana Biblia yasema, lakini yeye aliye na imani ataushinda ulimwengu.
But him that has faith shall overcome the world. My brother and my sister, may you develop your faith
Ndugu dada yangu, hebu uweze kuikuza imani yako kuweza kuushinda ulimwengu huu.
to overcome this world. Number four, the Bible says like this, we were called to a fight of faith.
Cha nne, Biblia yasema hivi, tumeitwa kwa vita vya imani, twaenda mbinguni, Lakini kila siku changamoto zitaibuka, na changamoto ambazo zajitokeza zahitaji imani yako.
We are going to heaven, but every day challenges will come. And these challenges that come will demand your faith. Challenges will come, my brother and my sister.
Changamoto zatokea, ndugu dada yangu, tuna changamoto za kiafya, tuna kutoajiriwa, kuna masuala ya kibiashara, kuna mambo ya kijamii mengi mno.
We have health challenges. We have unemployment. We have business issues. We have a lot of social issues. The Bible says like this, we are being called to a fight of faith.
Biblia yasema hivi, tumeitwa kwa vita vya imani.
2 Timothy chapter 4, verse 7.
Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7.
The Bible says like this, I have fought a good fight.
Biblia yasema hivi, nimepigana vita vyema,
I have finished my course.
nimekamilisha, nimemaliza vita, nimeiweka imani yangu.
I have kept the faith. Paul fought a good fight of faith.
Paulo alipigana vita vyema vya imani, akaihifadhi ama akaiweka imani.
He kept the faith. My brother and my sister, it doesn't matter whether you are rich or you are poor.
Ndugu dada yangu, haijalishi wewe ni maskini ama tajiri, lakini kila wakati
But every time and every moment, you will find yourself in a fight that needs faith.
utajipata kwa vita ambavyo vitahitaji imani yako.
That is why you need to develop your faith,
Ndio maana inahitaji uikuze imani yako ili uwe mshindi katika kila hali.
that you become a winner in some of the things. We need your faith.
Twahitaji imani yako, wahitaji imani, wahitaji kuikuza ile imani.
You need your faith. You need to develop faith. Number 5, the Bible says like this, that we have the grace of God,
5, Biblia yasema hivi ya kwamba tunayo neema ya Mungu,
but we can only access the graces of God through faith.
lakini ili siweze kupata ile neema inatuhitaji tuwe na imani.
Faith makes you access the graces of God.
Imani ya kusababisha kuweza kupata neema yake Mungu.
The grace of God is what God supplies to you
Neema ya Mungu ni kila ambacho Mungu aachilia kwako ambacho haukihitaji.
that you don't deserve. God is full of provision.
Mungu amejawa upeanaji.
Every day is a day of your downloading.
Kila siku ni siku yako ya kupokea kutoka kwa Mungu.
Every day is a day of provision from heaven.
Kila siku ni mapokezi ya vitu kupokea kutoka mbinguni.
This provision is known as the graces of God.
Vitu hivyo ambavyo vinapeanwa na Mungu vyaitwa neema.
But you cannot access the provisions of God or the graces of God unless by faith.
Lakini huwezi kupata chochote kutoka kwa Mungu kila siku pasipo imani.
May you develop your faith.
Hebu ikuze imani yako, ikuze imani yako
May you develop your faith that you can access the graces of God, which are the provisions that God has laid down for you.
ili uweze kuipata ile neema ambayo inapeanwa na Mungu, ambayo inakusababisha kupata vyote ambavyo Mungu anakupa siku baada ya nyingine.
Romans chapter 5, verses 2.
Warumi mlango wa 5 mstari wa 2, Biblia yasema hivi:
The Bible says like this, by whom also we have access by faith into this grace,
basi pia tunapata vitu hivi kutoka kwa Mungu kupitia kwa imani,
wherein we stand
mahali ambapo twasimama
and rejoice in hope
na kufurahia kwa tumaini kwa utukufu wa Mungu.
of the glory of God. The Bible is very clear.
Biblia iwazi zaidi,
We can only have access to the graces of God through faith.
tutapokea tu neema ya Mungu kupitia kwa imani.
Number 6, the Bible says like this, that faith is the key of the kingdom.
Hoja ya 6, Biblia yasema hivi ya kwamba imani ndiyo funguo wa ufalme wa mbinguni.
Let me repeat this again.
Naomba nirudie,
Faith is the key of the kingdom.
imani ndio ufunguo wa ufalme wa mbinguni.
And I want us to read the book of Matthew chapter 16, verses 19.
Ningelipenda tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 19.
And I read from CEV version.
Nasoma kutoka kwa nakala ya
CEV version.
CV.
The Bible says like this, I will give you the keys to the kingdom of heaven,
Biblia yasema hivi: nitakupeni funguo za ufalme wa mbinguni,
and God in heaven will allow whatever you allow on the earth.
na Mungu wa mbinguni ataruhusu tu kile ambacho wewe utakuwa umekiruhusu duniani,
And he will not allow anything you don't allow.
na tena hataruhusu, hata kubali chochote ambacho wewe hujakikubali hapa duniani.
When Jesus Christ was leaving this earth,
Yesu Kristo alipoondoka hapa duniani,
he gave the church the keys of the kingdom.
alipeana funguo za ufalme kwa kanisa.
The church has the keys of the kingdom.
Kanisa ndilo na funguo za ufalme wa mbinguni.
Whatever he allows, they allow on this earth,
Chochote ambacho kanisa linaruhusu hapa duniani, basi mbinguni pia jambo hili linakubalika ama linaruhusiwa.
it shall be allowed in heaven. Whatever you allow in your business, whatever you allow in your life, God shall allow it.
Kila ambacho waruhusu kwa biashara yako, unachoruhusu kwa maisha yako, Mungu atakiruhusu.
And whatever you bind, or whatever you say no to it,
Na kila ambacho unakipinga, unakikataa, unakifunga, kila ambacho wasema la hasha kwacho, vile vile Mungu atakipinga, atakikataa.
God will say no to it. These are the keys of the kingdom of God.
Ndizo funguo za ufalme wa mbinguni.
The Bible says like this, I shall give you the keys and you shall open.
Biblia yasema hivi, nitakupa funguo nawe utafungua.
And when you open, none shall close.
Unapofungua hamna atakayeweza kufunga, na unapofunga hamna atakayeweza kufungua.
And when you close, none shall open. My brother and my sister, faith becomes the key.
Ndugu dada yangu, imani yafanyika kuwa funguo.
Every time you develop your faith,
Unapoikuza imani yako,
you are developing the keys of the kingdom of God.
basi unakuza funguo za ufalme wa Mungu.
You need the keys, my brother and my sister.
Wahitaji funguo, ndugu dada yangu,
You need the keys, man of God.
unahitaji funguo, mtu wa Mungu.
And the key is the faith that God wants you to develop.
Na funguo ni imani yako ambayo Mungu anataka uikuze.
May the Lord help you develop your faith.
Hivi naomba Mungu akusaidie uweze kuikuza imani yako.
Next, the Bible says like this, as we go to the next part of it, how does faith come?
Na ufuatia Biblia yasema hivi, napoenda kwa hatua nyingine, vipi imani huja?
How does faith come?
Imani huja kwa njia gani?
There are two ways that faith comes.
Kuna njia mbili ambazo imani huja.
Number one, the Bible says, faith is a measure that is given to every Christian.
Mosi ama mwanzo, Biblia yasema imani ni kiwango ambacho kila Mkristo amepewa.
When you're born again,
Ulipozaliwa mara ya pili, ulipozaliwa mara ya pili, ulipata ile imani ya Mungu
when you get born again, you get the faith of God. According to the prophet Habakkuk,
kulingana na nabii Habakuki.
that is the faith of God.
Hiyo ni imani yake Mungu.
Every child of God has where to start.
Kila mwana wa Mungu ana mahali pa kuanzia.
Every child of God have a deposit of faith.
Kila mwana wa Mungu ana ile hazina ya imani.
You have a deposit of faith.
Una ile rubuni ya imani.
You have a deposit of faith.
Una rubuni ya imani.
Romans chapter 12 verses 3.
Warumi 12 mstari wa 3.
The Bible says like this, for I say through the grace given unto me,
Biblia yasema hivi, basi nasema kadiri ya neema niliyopewa
to every man that is among you,
kwa kila mmoja aliye miongoni mwenu,
not to think of himself more highly than he ought to think,
asije akania makuu kumliko jinsi alivyo, bali awaze kimakini,
but to think soberly, according as God has dealt to every man the measure of faith.
kulingana na kadiri ya neema ambayo Mungu alimpa kila mtu kuwa na kiwango cha imani.
God is so loving
Mungu ana upendo mwingi
that he has entrusted each person with a deposit of faith.
ya kwamba amempa kila mwamini kiwango fulani cha imani.
My brother and my sister, you have a deposit of faith,
Ndugu dada yangu, una rubuni ya imani, na ni vyema ukaichochea ama ukaiguza ile imani.
and you better develop that faith. Sometimes you could be depending upon a pastor,
Yawezekana pengine wamtegemea mchungaji,
but the pastor is 20 kilometers away from you
na yawezekana mchungaji yu mbali sana nawe usiku.
at night, and maybe he has closed or he has closed his calls.
Yawezekana pia simu yake imezimwa.
What are you going to do?
Utafanya nini?
You need to stand up and speak the word.
Inahitaji uinuke, ulitamke lile neno, uitendee kazi na imani yako, naye Mungu atasikia maombi yako.
Work on your faith, and God is going to hear your prayer. Number two, the Bible says, faith comes by hearing the word.
Pili, Biblia yasema imani huja kwa kusikia neno, huja kwa kusikia neno.
It comes by hearing the word. We discussed about the levels of faith, 6 levels of faith.
Tulizungumzia kuhusu viwango 6 vya imani.
It depends on how you hear the word of God.
Yategemea jinsi unavyolisikia neno la Mungu.
Romans chapter 10, verse 17.
Warumi mlango wa 10 mstari wa 17.
The Bible says like this, so then faith comes by hearing,
Biblia yasema hivi, basi imani huja kwa kusikia, na kusikia kwa neno la Mungu.
and hearing by the word of God. Every child of God need to attend to the word of God.
Kila mwana wa Mungu anahitaji awe makini kwa neno la Mungu.
There are people who only go to the church one Sunday in a month.
Kuna watu wengine ambao wanaenda kanisani mara moja kwa mwezi.
How will you make your faith be full or be great or be exceedingly grown when you are only going to the church once in a month?
Sasa vipi utaikuza imani yako ili ikue, iweze kuwa imani iliyokithiri, iwe imani iliyokuu, iwe imani iliyo kubwa zaidi? Na kama unaenda tu kanisani mara moja kwa mwezi, ni vigumu.
The early church, the Bible says, they were meeting every day.
Kanisa la kwanza, Biblia yasema kila siku walikutana, Kila siku walikutana wakatenda miujiza.
Every day. And they did miracles. Even the Bible says the women, through the hands of women, miracles were done until the dead came back through women.
Hata Biblia yasema kupitia hata wanawake miujiza ilitendeka, hata watu wakafufuliwa.
But this day people are having shortcuts.
Leo hii watu wanapenda njia za mikato,
They want to run for shortcuts here and there.
wataka kukimbilia njia za mikato hapa na pale.
God has not called us for shortcuts.
Hivi Mungu hajatuitia njia za mikato.
God called us to hear the word of God and to improve our faith.
Mungu ametuita ili tuweze kulisikiza neno lake, kisha tukishalisikia lile neno likuze imani zetu.
Where are the times where the ministers of God are taking enough time to teach their members?
Wakati ambao umewadia ambapo watumishi wa Mungu inawapasa wachukue muda wao mrefu kufundisha Wakristo namna ya kuikuza imani yao.
Where is the teaching ministry?
Huduma ya kufundisha imeenda wapi?
Where the members can develop their faith?
Mahali ambapo watu wataikuza ama kuijenga imani yao.
Just as I said in part one of my preaching,
Kama alivyosema kwa awamu ya kwanza ya mafundisho haya, kuna makanisa mengi
we have so many churches where the preachers start with deliverance and finish up with deliverance.
mahali ambapo watumishi wa Mungu wanaanza kipindi cha ukombozi, wafuatisha na ukombozi, kisha watamatisha na ukombozi.
And the same people are being delivered every Sunday.
Alafu cha ajabu ni ya kwamba watu wale wale tu ndio wanapokea ukombozi kila kukicha.
They become to be customers in the church of God.
Basi wafanyika kuwa wateja kwa nyumba ya Mungu ya kupokea pokea tu miujiza kila siku.
I want to challenge every child of God.
Nataka nimtie changamoto kila mwana wa Mungu.
Create time.
Hebu pata wasaa wa kuchochea imani yako,
Increase your faith by hearing the word.
wa kusikia neno, kusikia neno.
Hearing the word. How many times do you go for Bible study?
Je, wajifunza Biblia mara ngapi?
Do you listen to the correct preachers?
Je, wasikia wahubiri walio sawa?
Because you'll find that some people, you listen to them, listen to the preachers. Even the preachers they are listening to are not the correct preachers.
Wakati mwingine utapata wengine wanawasikiza wahubiri, na wahubiri ambao wanawasikiza sio wahubiri walio sawa.
Is somebody getting me?
Je, mwanipata?
If you are here, you say amen.
Kama mwanipata sema amina.
Can we hear a big amen?
Hebu nisikie amina ya nguvu.
Can we hear a big amen?
Amina ya nguvu.
We must develop the faith of our members by passing them through Bible study and them understanding the word and the scriptures.
Ni sharti tuwasaidie washirika wetu namna ya kuikuza imani yao kwa kuwaingiza kwenye vipindi vya kujifunza Biblia na kuweza kuwasaidia ili imani yao iweze kujengeka.
Amen.
Amen.
Next, the Bible says like this.
Nalofuatia Biblia yasema
Faith must be seen in action in order for it to work.
imani lazima ionekane kwa matendo ndipo ifanye kazi.
If faith is not put in action,
Imani isipowekwa kwa matendo basi imekufa.
it is dead. Matthew chapter 9 verses 2.
Mathayo 9:2, Biblia yasema hivi:
The Bible says like this. And behold, they brought to him a man sick of the palsy,
basi wakamletea mtu aliyekuwa amepooza, amelala kitandani.
lying on a bed. And Jesus, seeing their faith.
Yesu akiona imani yao, basi imani yaweza kuonekana.
So faith can be seen. When an action is done of faith, then faith becomes alive.
Tendo la imani linapoonekana, basi imani inakuwa halisia, inakuwa hai.
The Bible says like this,
Biblia yasema hivi,
that there was a meeting, and the meeting was so much crowded.
kulikuwa na mkutano, na ule mkutano ukawa watu wameusonga mno, umati ulikuwa mkubwa,
The crowd was too much. But there are people who had a sick person.
na kulikuwa na watu waliokuwa na mgonjwa.
They knew when that person reaches to Jesus, he will be healed.
Walifahamu tosha kwamba mtu huyu ili mradi tu amfikie Yesu basi atapona.
So they went and they removed the iron sheet
Basi wakaenda wakatoa paa, wakaanza kumshusha yule mtu kwenye godoro.
and started bringing the man down. And when the man was coming down, Jesus saw faith.
Yule mtu alipokuwa anashushwa, Yesu akaona imani.
People who knew that this man is coming down for healing.
Watu ambao walifahamu ya kwamba mtu huyu anaposhushwa anashushwa ili apokee uponyaji,
And the moment Jesus will touch him, he shall be healed.
na punde tu Yesu amguze mtu huyu atapona.
And Jesus said, I've seen faith.
Yesu akasema, nimeiona imani.
Faith must be seen.
Imani sharti ionekane, sharti ionekane.
Faith must be seen. Let me get another example again.
Nikupe mfano mwingine.
Luke chapter 17, verses 14.
Luka 17:14.
Luke 17, verses 14.
Luka 17 mstari wa 14.
The Bible says like this.
Biblia yasema hivi:
And when he saw them, he said unto them,
alipoona akawaambia,
"Go show yourself unto the priests."
basi endeni mkajionyeshe kwa kuhani.
And it came to pass that as they went to the priest,
Ikatukia walipokuwa wanaelekea kumuona kuhani,
as they were in the process of going to the priest,
walipokuwa njiani wakienda kumuona kuhani,
in the process of going, they were cleansed or they were healed.
katika ile hali ya kwenda wakatakasika au wakapona.
The Bible says, these 10 leprosy guys,
Biblia yasema hawa watu 10 wenye ukoma
they were not healed when Jesus talked to them,
hawakupona wakati ule Yesu aliponena nao,
but they were healed in the process of action of going to show themselves to the high priest.
lakini walipokuwa njiani wanaenda kujionyesha kwa kuhani mkuu.
Because every person who was healed of leprosy was supposed to go to the high priest
Manake nyakati zile ilimpasa yote anayepona kutokana na ukoma ni sharti aende akajionyesha kwa kuhani mkuu ili kudhihirisha.
for certification. So these guys were going to be certified,
Basi hao walikuwa wanaenda wadhibitike,
yet they were sick.
ili hali walikuwa wagonjwa, wadhihirishwe ya kwamba wamepona.
You are sick, you are sick, but you are going to be certified that you are healed.
Wewe ni mgonjwa, lakini unaenda kuthibitishwa ya kwamba umepona.
So in the process of going,
Basi katika ile hali ya kwenda, walipokuwa wanaenda,
when they were going, that is called action of faith.
inaitwa tendo la imani, wakapona njiani, wakapona.
They got healed. They got healed. So faith without action is dead.
Imani pasipo matendo imekufa.
Every faith must be put in action.
Kila imani lazima iweke kwa matendo, sharti iweke kwa matendo, ni sharti iweke kwa matendo.
It must be put in action. It must be in action. Number two, faith demands that you decree something.
Pili, imani inakulazimu ya kwamba utangaze kitu fulani.
You must decree.
Ni lazima utangaze, lazima useme natua ama nachukua na nimepokea, alafu ushukuru Mungu.
You must say you are taking it. And I have received it. And you thank God for it. I have faith for a vehicle.
Nina imani ya kupokea gari, naipokea kwa jina la Yesu.
I receive it in Jesus' name. I have faith for my business.
Nina imani kwa biashara yangu, biashara yangu yafanikiwa, naipanua kwa jina la Yesu.
My business is succeeding. I'm expanding it in Jesus' name. Somebody is full of faith must be able to decree whatever he's talking about.
Mtu aliyejawa imani lazima atangaze kile ambacho anakinena.
You remember Abraham?
Wamkumbuke Ibrahimu.
Abraham did not have a child until 100 years old.
Ibrahimu hakuwa na mwana mpaka yapata umri wa miaka 100.
100 years.
Miaka 100.
But God changed his name
Lakini Mungu akabadilisha jina lake
from Abram to Abraham,
kutoka kwa Abraham kwa Abrahamu.
so that Abraham means father of nation.
Abrahamu maana yake baba wa mataifa.
So you could see an old person,
Basi ungemuona yule Shuaibu mkongwe mzee
Akuka, telling people, you know, I'm a father of all nations. I'm the father.
akiambia watu, wajua mimi ni baba wa mataifa, mimi ni baba wa mataifa, mimi ni baba wa mataifa mengi.
I'm father of all nations. But people will tell you, but where is your child? Where is your child?
Alafu watu wangemuuliza, kwani wanao wako wapi?
But he will say, I'm the father, I'm Abraham, father of nation.
Angesema mimi ni baba, mimi ni baba wa mataifa.
That is the power of decreeing.
Huo ni uwezo wa kutangaza ama kutamka kitu.
Mark chapter 11, verses 23.
Mathayo Mtakatifu 11 mstari wa 23, Biblia yasema hivi:
The Bible says like this, for verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain,
amini amini nawaambieni, yeyote atakayeuambia, atakayeunenea mlima huu,
the Bible says it is whosoever.
Biblia yasema awaye yoyote, yaweza kuwa mshirika, yaweza kuwa mwelekezi, aweza kuwa mwanasifa na kuabudu, mtu yoyote yule, yeyote atakayeuambia mlima huu.
It could be a member, it could be an usher, a member of the praise and worship. Anybody, whosoever shall say unto this mountain, a mountain can be a problem you're having.
Mlima waweza kuwa ni shida kwako nyumbani, waweza kuwa mgonjwa, yaonekana kama mlima ulio mkubwa kwako.
You can be sick. It could look like a big mountain to you. There is Something you are praying for, which is a mountain to you.
Kuna kitu ambacho ombea ambacho kwako ni kama mlima, lakini Biblia yasema yeyote atakayenena, si yeyote atakayeombea, atasema, atakayeuambia mlima, mlima, hebu kang'oke ukatoswe baharini, wala asione mashaka moyoni mwake, bali aamini ya kwamba aliyotamka yatakuja kutukia,
But the Bible says, whosoever shall say, not whosoever shall pray to, he shall say, say to the mountain, mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he said shall come to pass. He shall have whatsoever,
basi atapokea chochote kile, chochote kile ambacho alitamka.
whatsoever that he said. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Every child of God is given an opportunity to decree, to say in prayer, in conversation, in songs, to decree.
Kila mwana wa Mungu amepewa fursa ya kutangaza, kusema kwa maombi, kwa mawasiliano, kwa wimbo, kutangaza.
And I would like to say like this.
Ningelipenda kusema hivi,
May you be a prophet of your own.
hebu kuwe nabii kivyako,
Don't run here and here looking for prophets.
sikimbia hapa na pale watafuta manabii wa kutabirie.
The Bible says in the last days, people shall say, there is the Messiah.
Biblia yasema nyakati za mwisho wote watasema Mesia yuko pale, na watu watakimbia waende kule.
And people shall run to the Messiah. And they said, there is he now.
Tasema hayuko kule, yuko kule kwingine.
And they shall run and go there.
Watu watakimbia tena waende kule.
I want to challenge you.
Ningeomba nikutie changamoto, wewe ni mwana wa Mungu, umezaliwa mara ya pili, Mungu yuko ndani yako, Yesu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
You are a child of God. You are born again. God is inside you. Jesus inside you. The Holy Ghost inside you. You are a prophet of your own.
Wewe ni nabii kivyako.
Stand.
Simama, simama, tabiri asubuhi kuhusu biashara yako, tabiri kwa wanao.
Stand. Prophesy in the morning over your business. Prophesy over your children. The Bible says, whosoever shall say, whosoever shall say to a mountain, mountain, come out of this place, and shall not doubt in his heart, shall have whatever is.
Biblia yasema yeyote atakayenena, yeyote atakayeuambia mlima huu, mlima toka mahali hapa, asiwe na mashaka moyoni mwake, atapokea chochote alichosema.
Today, I declare in the name of Jesus, be a prophet of your own.
Leo natangaza kwa jina la Yesu, uwe nabii mwenyewe.
Be a prophet of your own.
Wewe uwe nabii kivyako, uwe nabii kivyako, jitabirie.
Be a prophet of your own. Prophesy over you. Prophesy over your husband.
Tabiri kwa mume wako, tabiri kwa mke wako, hata kwa kijiji chako.
Prophesy over your wife. Even over your village. And even there's a witchcraft there. When you're passing at the home of a witch, a witch, a witch,
Ukipita kwa boma ya mchawi, mchawi, simama pembe moja kwa pembe moja, alafu sema natangaza uchawi huu, nawapatia juma mbili, majuma mawili, kufa kwa jina la Yesu.
stand in one of the corner and say, I declare this witchcraft, I'm giving it 2 weeks to die in the name of Jesus. And just wait and see.
Alafu ngoje tutaona.
I say there is power inside you.
Nasema kuna nguvu ndani yako.
Look at this book.
Tazama kitabu hiki,
Job 22 verses 28.
Ayubu mlango wa 22 mstari wa 28.
The Bible says like this, thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways.
Biblia yasema hivi, utatangaza kitu na kitathibitika kwako wewe, na nuru itang'aa njiani mwako.
May you go and decree a thing,
Hebu uende na utangaze kitu na itathibitika.
and it shall be established. My brother and sister, God bless you so much.
Ndugu yangu, dada yangu, Mungu awabariki sana popote mlipo.
Wherever you are, I want us to pray with you.
Ningelipenda tuombe nawe.
Maybe you are not saved.
Labda hujaokoka, ningelipenda niombe nawe.
I want to pray with you. Just raise up your hand, wherever you are, and say this after me.
Naomba tuinue mkono wako popote ulipo, sema maombi haya nyuma yangu.
Lord Jesus, forgive me my sins.
Ee Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, mimi ni mwenye dhambi.
I'm a sinner. Remove my name from the book of heads.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha wafu, ukaliandika kitabu cha uzima.
Put my name in the book of life. Today I ask for forgiveness.
Leo naomba unisamehe, nisamehe.
Forgive me. I open my heart.
Nafungua moyo wangu, ingia ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
May you enter my heart in Jesus' name. May the Lord save you.
Bwana Yesu akuokoe.
Go to the nearest church where people are getting saved.
Nenda kwa kanisa iliyo karibu, mahali ambapo watu wanaokoka.
Just to finish up again, the remaining 30 minutes, you can call me and we can pray together with you.
Nikitamatisha dakika 30 ambazo zimesalia, waweza kunipigia simu, tutaomba pamoja.
Remember, you're also on the YouTube.
Kumbuka tuko pia kwenye YouTube.
And remember, our link is Dr. Ochillo Youth.
Kumbuka anwani yetu ni Daktari Youth Ochillo, iko pale kwenye screen.
It is on the screen. I also welcome you to partner with me in this work to preach the gospel.
Na pia nakualika shirikiana nasi kwenye kazi hii, kuhubiri injili hii.
You can always call me and we can discuss.
Waweza kunipigia simu na tutazungumza.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana sana.
God bless you.
Amen. Mungu awabariki.
Zote.